Shalom, shalom mtazamaji wangu. Nataka nichukue fursa hii mtazamaji wangu nikualike kwenye ibada kubwa sana Jumapili ijayo tarehe 5 mwezi wa pili, kwenye ibada ya ukombozi wa siku yako ya kuzaliwa. Yaani inamaanisha kuikomboa ile siku uliyozaliwa. Ile siku uliyozaliwa ndiyo siku yako iliyofungua milango yako ya kuja hapa duniani. Ndiyo siku ambayo kitabu cha maisha yako kilianza kuandikwa. Ndiposa unaona ndiyo siku waliokupea jina. Wale waliokuwa karibu pale walikupea jina. Hata kama jina lilikuwa limefikiriwa, haukuwa umepewa jina ukiwa tumboni, ulipewa jina siku ambayo uliozaliwa. Hiyo siku ya kuzaliwa, ukiangalia kwenye documents nyingi za kiserikali na za mambo yako, kuna mambo ya siku uliozaliwa. Sijui ushajiuliza siku uliozaliwa huwa inashikana na nini na siku yako ya kupata kazi? Huwa inamaanisha nini katika siku? Maybe hata wakati mwingine vitu vingine ambavyo unahitajika kusaini, lazima uandike siku ya kuzaliwa, kwa sababu kuna siri katika siku yako ya kuzaliwa. Nimekwambia siku yako ya kuzaliwa ndiyo siku yako iliyofungua milango yako ya kuja hapa duniani. Kwa hivyo ndiyo siku pia ilikuwa siku ambayo kitabu cha maisha yako kilianza kuandikwa, mambo yalianza kuandikwa pale. Na hivi kuna watu ambao matatizo yao yalianza siku waliozaliwa, vita zao zilianza siku waliozaliwa, yana wanayopitia yalianza siku waliozaliwa. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaweze kuikomboa siku yako ya kuzaliwa ili iwe ya baraka. Ayubu katika vita zote na matatizo yote, kwenye Ayubu 3 anarudisha shida zake kwenye siku ya kuzaliwa kwake. Anasema ilaaniwe siku aliyozaliwa, kwa sababu ndiyo siku iliyomfungulia milango ya matatizo. Soma mstari wa 10 wa Ayubu 3, unasema ya kwamba hiyo siku ndiyo mlango wangu uliofunguka, ndiyo siku yangu ilikuwa ya kufunguliwa mlango. Hivyo hiyo siku yako ya kuzaliwa ni kama ile siku unafunguaga mlango wa kuingia maeneo yako. Hivyo ni muhimu sana ukaweze kuikomboa hiyo siku, ukaweze kuinenea baraka. Kuna watu wametoa rejection kutoka siku yao ya kuzaliwa. Kuna watu wamepata vita kutoka siku ya kuzaliwa. Kuna watu wamepatana na sauti mbaya, sauti za kuwakejeli na kuwatusi na kuwalaani kutoka siku ya kuzaliwa. Kumbuka wengine ulipozaliwa, ulipokuja duniani, maybe hawaku expect mtu kama wewe. Kuna watu wamezaliwa wanaume walihitajika wawe wanawake. Kuna wengine ni wanawake walihitajika wawe wanaume. So unaona ya kwamba kuna vita pale kwenye siku ya kuzaliwa. Pia kwenye siku ya kuzaliwa, hapo ndipo safari ya destiny yako huanza. From the day of your birth, hapo ndio siku ama hapo ndipo unaanza safari ya destiny ama ya hatima ya maisha yako. Kwa hivyo siku hiyo ni muhimu sana kuikomboa, ni muhimu sana kuifanyia maombi. Kwa hivyo Jumapili ijayo tutakuwa haya maombi ya kuikomboa hiyo siku, tuinenee baraka, tunene ushindi. Kama kuna mambo yanakufuata kutoka siku yako ya kuzaliwa, tugeuze kupitia ukombozi na maombi. Tutakuwa na birthday cake ambayo nitapea watu wote. Usijali hata kama sio siku yako ya kuzaliwa, hii keki ni prophetic. Katika siku 365 za mwaka, one of that day ulizaliwa. Katika hizo siku 365, you were born in that one of those days. Kwa hivyo hata kama haitakuwa siku ya birthday yako, hii ni ya kiroho tunapoikomboa siku yako ya kuzaliwa. Fika, leta watoto wako, wale ambao watoto wenu wako mbali, leta siku zao za kuzaliwa, ili tunapoomba tubariki na siku zao. Wengine mlipozaliwa mlipokelewa na mikono mibaya, mlipokelewa na wabaya. Kumbuka kule Misri akasema Farao, watakapokuwa wanazaliwa vijana muwaue. Kwa hivyo wanawake wa Kimisri wakapewa kazi ya kugojea watoto siku ya kuzaliwa.
Katika siku ya kuzaliwa, hapo ndipo mtego wa kifo ukawekwa kwa watoto wa kiume. Kwa hivyo kuna watu siku yako ya kuzaliwa uligojewa na mikono mibaya, uligojewa na watu wa sauti mbaya, uligojewa na mambo ambayo hayafai. Kwa hivyo njoo Jumapili ijayo hapa kanisani, tutakuwa na maombi ya kuikomboa siku yako ya kuzaliwa ili iwe ya baraka. Usisahau kuja na watoto wako na siku zao za kuzaliwa, ili tuombee na tuiweke hiyo siku sawasawa, ili katika matatizo yote yaweze kuondoka na Mungu apate kukubariki. Pale Ezekieli anaambiwa siku uliyozaliwa hakupatikana mtu wa kukata kitofu, hakupatikana mtu wa kukuosha na maji, hakupatikana mtu wa kukupaka chumvi, hakupatikana mtu wa kukuvalisha nguo. Kwa hivyo anaambiwa matatizo yako Jerusalem yalitoka katika siku yako ya kuzaliwa. So katika siku ya kuzaliwa ni muhimu sana kuibariki. Basi njoo Jumapili na Mungu akubariki sana. Tuko Eldoret Pioneer, opposite Elview School. Hapo ndipo tunapatikana. Ukitaka kujua mengi zaidi, tupigie simu kwa nambari ya simu iliyo hapo kwenye runinga yako. Barikiwa unapojiandaa kuja Jumapili hii tarehe 5 mwezi wa pili 2023. Ni siku ya nini? Ya kubariki siku ya kuzaliwa. Ibada hii itaanza saa 3 za asubuhi hadi saa 7 za mchana. Ibada ya kukomboa siku yako ya kuzaliwa. Barikiwa unapokuja, njoo ukiwa tayari ya kwamba mambo yatabadilika. Barikiwa.